Tuko na Paul Clement ambaye leo amefanya launching ya albamu yake Imago Dei Shabaha. Mwaka 2013 ulitoa albamu ya ilikuwa inaitwa
Umeniita.
Umeniita. Toka mwaka 2013 mpaka leo Shabaha. Hapa katikati umepitia vitu vingi sana. Nini ambacho unaweza kusema leo kuhusiana na safari yako ya albamu ya kwanza na albamu hii ya Shabaha?
Okay, kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kunipitisha huko kote na kufanya albamu zote hizo. Unajua nikitoa na hii albamu sasa hivi ni albamu itakuwa albamu ya 5. Kwa hiyo nina Umeniita, nina Atendaye ni Mungu, nina Amenifanyia Amani, nina ile ilikuwa ya awe ile tulifanya 2018 ile Usiyeshindwa, ile albamu ya live. Ukitoa na hii inakuwa ya 5, yani kile itakuwa ya 5. Lakini katika hizo albamu zote nina albamu mbili ambazo zilikuwa ni favorite kwangu. Ilikuwa ni favorite kwangu. Albamu ya kwanza ya Umeniita ilikuwa ni favorite album, yani ilikuwa ni favorite yangu album. Lakini pia hii hapa ni favorite album yangu pia. Kwa mara ya kwanza unajua nilikuwa naambia juzi za rafiki yangu Zoravu, nilikuwa naambia yani sijawahi kutokea kusikiliza nyimbo zangu mwenyewe kiasi hiki. Lakini nimekuwa favorite album yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa nafasi na fursa ambayo amenipa. Unajua ninachoamini kwamba Mungu amenipa kibali na fursa ya kumtumikia ningali kijana na mwenye nguvu. Kwa hiyo hii nafasi sichukulii poa wala sichukulii kawaida. Na ninapoona Mungu anafanya vitu kwenye maisha yangu kunipeleka mahali fulani, ndo inanipa saini ya kushuka zaidi chini ili Mungu aendelee kufanya vitu vikubwa kupitia mimi huko mbeleni. Yeah.
Okay. Mtazamaji angependa kufahamu kwa nini albamu hii inaitwa Imago Dei Shabaha. Shabaha imekuja kuja vipi?
Okay, Imago Dei kwanza ni Kilatini, kwa Kiingereza ni the image of God, kwa Kiswahili ni sura ya Mungu ama mfano wa Mungu. Na kwa nini Shabaha? Imago Dei ni project, ndani yake kuna shabaha na kuna vitu vingine. Na hivyo vitu vingine kama shabaha vinatokana na content ambayo ipo kwenye Imago Dei. Sawa? Kwa hiyo shabaha, okay, kwenye shabaha pale chini imeandika Thanksgiving, Praise and Worship. Maana yake ni kwamba hizi Thanksgiving, Praise and Worship hizi ni silaha. Kama silaha huwezi kupiga popote, lazima uwe na shabaha, ulenge wapi, upige wapi. Kwa hiyo shabaha yetu ni Mungu, kwa maana ya Thanksgiving, Praise and Worship, kwa maana shukrani namshukuru Mungu, kumsifu tunamsifu Mungu, kuabudu tunamwabudu Mungu. Kwa hiyo those are weapons, na kama ni weapons ni silaha, tunazipeleka wapi hizo silaha? Kwa Mungu. Tukizipeleka kwa Mungu, Mungu anafanya vitu kwenye maisha yetu sasa. Hiyo ndo nilipata hapo, na kwa sababu content ambayo naitoa imebeba hivyo vitu vitatu: shukrani, sifa na kuabudu. Yeah.
Okay. So watu wanaipata vipi album ya Shabaha?
Kwanza napatikana kwa njia ya flash ambazo nimetoa, lakini pia watazipata kwenye digital platforms kuanzia sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tumesikia kwamba unaanzisha fellowship kutoka Great Nation kwa huduma ambayo Mungu amekupatia. Labda hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza umeweza kuintroduce kwa watu ambao wanakufuatilia. Tupatie huu utaratibu utakavyokuwa, hii fellowship ambayo unaianzisha wewe pamoja na timu yako itakuwa kwa vipi?
Okay, kwanza hii itaanza mwakani na itafanyikia wapi, sehemu gani tutajua, nafikiri watu watajua, lakini itakuwa inafanyika tu kila Jumatano. Itakuwa inafanyika kila Jumatano. Na kwenye hiyo fellowship nitaeleza kwa nini ni kila Jumatano. Na itakuwa ni jioni kuanzia saa 12 mpaka saa 2 masaa yao tu ndio itakuwa na hiyo fellowship kila wiki. Na tunaweza tukaanza kwa mwezi mara moja kwanza, tukaanza kwa mwezi mara moja au mara mbili kwanza, wakati tunaendelea kujitafuta na nini. Baadaye tunaweza tukafanya sasa kila Jumatano, kila Jumatano, kila Jumatano, kila Jumatano. Na ninaanza mwakani na nafikiri nitawatangazia watu itafanyikaje na wapi na wapi, kwa sababu ni maono ambayo Mungu amenipa yeye mwenyewe, sina namna ya kuyakwepa. Yeah.
Okay.
Na maono hayo Paul Clement ambao umepewa ni kwamba Mungu anakuita sasa katika wito wa uchungaji au?
Kiukweli bado niko hapo, lakini kama itaenda huko sawa, siwezi kukataa. Naweza kuwa mchungaji, naweza kuwa prophet, naweza kuwa apostle, unajua.
Naweza kuwa mwalimu. Kwa hivyo hivyo najua nilipo, lakini nitakielezea vizuri baadaye vizuri. Lakini Mungu amenipa hiki nianze nacho sasa hivi. Na naanza hiki kwa sababu sasa hivi nina nguvu ya kufanya hiki. Yeah.
Yeah, na leo hii umeachia nyimbo ambayo umeshaipandisha YouTube, ipo ndani ya Shabaha.
Yes. Yes.
Mbali ya nyimbo hii umesema umeisikiliza katika albamu ambayo umeisikiliza ni sana. Ni nyimbo gani ambayo favorite kwako?
Nyimbo ambayo naipenda sana inaitwa Mkombozi. Ni kama kwaya fulani hivi.
Kwa nini?
Imekaa ni maadhi fulani hivi ya kwaya, lakini pia melodi yake, muziki wake, sound yake, jinsi ilivyoimbwa, na ina ujumbe mzuri pia. Inasema aliye mkombozi ni Yesu Mwokozi. Inasema aliye mkombozi ni Yesu Mwokozi, ni wa milele, ni wa milele. Na mimi nataka sikiza, atabarikiwa sana hiyo huo wimbo.
Umepata nafasi ya kuzungumza waliofika hapa, kuna wengine hawajafika kwa kupitia vyombo hivi vya habari. Kitu gani ambapo ungependa kuzungumza nao?
Kwanza kabisa waheshimu nafasi ambayo Mungu amewapa watumishi wengine. Wasikimbilie kufanya kolabo na watu ili wainuke. Wamsubiri Mungu awainue ili Mungu awafikishe kwenye level sawa sana hao watu ambao wanawatazama. Ili kama kumtumikia Mungu wamtumikie Mungu wakiwa na nia njema, sio nia tofauti na ile ambayo Mungu alikuwa ameweka kwenye maisha yao. Lakini kitu cha pili, wakubali kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hata kama kuna wakati watu wengine wanawalazimisha wafanye vitu vingine, wao wakubali kufanya mapenzi ya Mungu. Japo kuna wakati mapenzi ya Mungu yanaonekana kama yanaumiza, lakini ukiyafanya Mungu anajua huyu mtu ananitii na ananipenda. Ya, kwa sababu mapenzi ya Mungu haya prove uwe ni nani kwa watu, ila yana prove uwe ni nani kwa Mungu. Ya, ni hayo tunaweza kusema, na waendelee mbele, wafanye kazi ya Mungu, waombe, wasome neno la Mungu, watafika mbali zaidi.